Alikuwa nabii wa Bwana na aliitwa na Mungu kwa kazi ya unabii. Akaanza kazi ya unabii kuanzia sura ya kwanza. Biblia inasema Isaya mwana, anasema haya ndiyo maneno ya Isaya mwana wa Amozi aliyoyaona kutoka kwa Bwana. Alisimama Isaya akatoa unabii katika mwaka wa kwanza, akatoa unabii. Sura ya kwanza ikapita, sura ya pili ikapita, ya tatu mpaka ya tano anatoa unabii kama mtumishi wa Mungu. Lakini sura ya sita Biblia inasema alipokufa mfalme Uzia, anasema Isaya akamuona Bwana amekaa kwenye kiti cha enzi, akaona malaika mbalimbali, maserafi wamekizunguka kiti cha enzi, alafu wanaimba wanasema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Mungu wa majeshi. Anasema akaona hao malaika wamevaa mabawa sita, mawili walikuwa wanajifunika, mawili alikuwa anaruka, lakini anasema akasikia moyoni mwake kuhukumiwa. Mstari wa ngapi pale? Mstari wa tatu anasema wakaitana kila mmoja wao akisema, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Mungu wa majeshi. Misingi ikatikisika kwa sababu ya sauti hiyo iliyosikika. Isaya akasema, ole wangu kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu na nimekaa katikati ya watu wenye midomo michafu, na mimi uso wangu umemuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa maelezo ya Isaya, anazungumza jinsi ambavyo alimuona Bwana, lakini alipomuona Bwana akafunuliwa kwamba ana midomo michafu. Sio kwamba alikuwa haswaki, apigi mswaki. Isaya alikuwa anakaa katikati ya watu wenye maneno, watu wasengenyaji, watu wenye wivu, watu wenye maneno ya kukatisha tamaa, watu walozi, wachawi. Alikuwa anakaa na hao watu, maisha yake yakawa na vurugu, akawa ni mtu ambaye hana utulivu, anakaa na watu ambao kila siku wanaingiza vitu vibaya. Biblia inasema mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema. Hata wewe kama ukikaa na watu ambao ni wasengenyaji, moja kwa moja wewe utakuwa msengenyaji. Ukikaa na watu waongo, yani nakwambia utajikuta tu na wewe unasema uongo, kwa sababu tabia inaambukiza. Isaya akakaa na watu wenye midomo michafu, wanazungumza maneno, wanasengenya, wanatoka kuabudu wakiwa wanaongea vizuri, wakitoka nje ya mlango wa ibada wanasengenya, wanalalama, maneno yao ni mabaya, na yeye akaiga ile tabia. Maisha yakawa hivyo, kila kitu kikaharibika. Siku alipopata utulivu, na alipata utulivu.